Wakati wekundu wa Msimbazi Simba ya jijini Dar es Salaam itawakaribisha ASEC Mimosa Jumamosi hii kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa katika mechi ya kundi C. Tayari kocha wa timu hiyo Cadena amesema amefanikiwa kuwasoma wa Ivory Coast mapema na kubaini uimara na udhaifu wao, kitu alichodai kitamsaidia kwenye mechi ya Jumamosi hii, na tayari ameshaongea na mastaa wake mapema. ASEC Mimosa ya Ivory Coast tayari ipo nchini Tanzania kuwahi pambano la kwanza la ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi dhidi ya Simba, lakini kabla ya kutinga jijini Dar es Salaam, kocha wenyeji hao Simba Dani Cadena amewafanyia kitu mbaya kwa kulinasa faili zima la kikosi hicho na kuanza kulifanyia kazi. Kikosi cha Simba kilikuwa kinaendelea na mazoezi kwa ajili ya mchezo huo, na Cadena amesema ameliandaa jeshi lake kupata ushindi mzuri baada ya kuwasoma vya kutosha wapinzani hao kwa kujua nje ndani, na amewapa maagizo wachezaji wa kikosi hicho namna ya kushughulika nao kwa Mkapa Jumamosi hii. Akizungumza jijini Dar es Salaam, Cadena alisema kuwa kiu kubwa ya mashabiki ni kuona timu hiyo inaanza vyema, hivyo wao kama benchi la ufundi wamejiandaa kimbinu, kiakili na kisaikolojia kwa wachezaji ili waweze kutimiza malengo waliojiwekea. Nikimnukuu Cadena alisema, tunaenda kwenye mchezo mgumu na mzuri, lakini malengo yetu ni kuona tunaanza vyema kundi letu. Kikubwa ambacho nawaomba mashabiki zetu waje uwanjani kutuunga mkono, kwani hiyo ni silaha ya kuwapa nguvu wachezaji kupambana zaidi, alisema Cadena, na kuongeza amebaini ASEC wapo vizuri katika ufungaji wa mabao. Ni timu yenye balance nzuri kuanzia eneo la kujilinda na ushambuliaji, hivyo ni lazima kuandaa namna bora ya kukabiliana nao ipasavyo. Tunahitaji mchezo huo kwa lengo la kurejesha heshima kwa mashabiki zetu walioanza kukata tamaa, alisema Cadena, aliyefichua amekuwa akitumia muda mwingi mazoezini kuzungumza na wachezaji na kuwapa mbinu kulingana na wapinzani wao walivyo. Cadena alisema ameifuatilia timu hiyo na kubaini katika ligi kuu ya Ivory Coast imecheza mechi 11 ambapo kati ya hiyo imeshinda 7, sare 1 na kupoteza mitatu, ikiwa nafasi ya pili na pointi 22, lakini safu ya ushambuliaji ikifunga mabao 18 na beki yake kuruhusu 7 tu. Cadena aliongeza kusema kuwa hiyo imempa picha anakutana na timu ya aina gani, na kukiri kwa sasa ASEC haina star wa kushughulika naye kwa vile inacheza kitimu zaidi, kitu ambacho wachezaji wa Simba wanapaswa kushuka uwanjani wakiwa makini ili ianze vyema mechi hizo kabla ya kukabiliana na wapinzani wengine wa kundi hilo. Simba pamoja na Wydad Casablanca ya Morocco watakaocheza ugenini mechi itakayofuata na Jwaneng Galaxy ya Botswana. Kitu kizuri ni kwamba timu hizo zote imeshawahi kukutana nazo kwenye michuano ya kafu kwa vipindi tofauti. ASEC iliyotoa nchini Tanzania Alhamisi ina kumbukumbu ya kupoteza mabao 3-1 kwa Simba uwanja wa Mkapa Februari 13 mwaka jana, hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, japo nayo ililipa kisasi kwa kuinyoa Simba 3-0 mnamo tarehe 20 mwezi Machi mwaka 2022 ziliporudiana nyumbani kwao. Simba inayonolewa na Cadena akiwa kaimu kocha mkuu akisaidiwa na Selemani Matola baada ya mabosi wa timu hiyo kumtema Roberto Oliveira Robertinho na wasaidizi wawili Oamane Salemi na Corneli Hategekimana baada ya kipigo cha 5-1 kutoka kwa watani wao wa jadi Yanga. Ni upi mtizamo wako mtazamaji wa Focus News popote pale ulipo? Dondosha komenti yako hapo chini katika sehemu ya ujumbe, bila kusahau kusubscribe kwa wewe ambaye hujasubscribe katika chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.